Have you heard story ya huu Kemboi mwenye amefungwa 17 years, ako prison for 17 years? Reason being, inasemekana ati aliekea boss wake damu kwa manguo, kwa kahawa. Ati aliekea boss wake period kwa kahawa, of which we don't know ni ukweli ama ni uongo. But ndio ufungwe lazima boss aambiwe a provide evidence. So it means boss alikuwa na evidence ya kutosha ya kwamba huu dem alimwekea period ama ni aje. Cause ufungangwi bure. Ufungangwi bure. Yes, kuna some of us wenye unafungwa bure juu ya uoga, unashindwa kujitetea. But you need to provide evidence. Hmm? We, hii ni Saudia. Alafu, udem, mbona hajaipiga simu kwao? Ama hakuwa ameshika namba kwa kichwa hata ya mtu mmoja? 'Cause in prison, niko na kasichana kalikuwa prison for 3 months. Kako hapa. Yeye alikuwa mgeni. Alipelekwa jela na boss wake. Yeye alisema yes, of which haku understand anything. Wakati aliingia prison alinipigia. Na alinipea namba. Nikaambia mamake. Alikaa 3 months na alitoka saa hii ni Kemboi anafanya kazi. I think mnamkumbuka niwapea story yake. Kwani huyu demu yeye? Juu demu mimi alinisearch TikTok akaniambia. Akaniambia ameomba simu hapo ndani, kuna Waarabu wamefungwa pamoja, wakikuja kuonwa wanapenya na tusimu. Sa huyu demu yeye, hajaiona mtu amepenya na simu hapo prison ambie watu wa kwao? Ama aliona hata wa stress. Anyway, bora ako hai huko prison haupigwi, of which nimesikia kuna mateso huko, lakini juu haupigwi, unavumilia tu. Usistuke, hata sisi tunaweza enda.